Mchezo wa marudiano sasa kati yetu sisi na Vital'O utapigwa siku ya Jumamosi inshallah, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 24, na tumeuchagua uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwe uwanja wa kucheza mchezo wa marudiano. Tungeweza kucheza pale pale Azam Complex, lakini kuna sababu kwa nini tumeitoa mechi Azam Complex tumeileta mechi Benjamin Mkapa. Kama nakumbuka last season tulivyoanza kucheza mechi na Asas ya Djibouti, tulicheza mechi mbili pale pale Azam Complex, mechi ya kwanza pale, mechi ya pili pale. Lakini safari hii tumecheza mechi ya kwanza ambayo ni ya ugenini kikanuni, tumepiga Azam Complex, na mechi ya nyumbani imeletwa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 24 na ni majira ya saa 1 kamili jioni. Sasa kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa? Hapa yanaweza kuwa maswali na nitumie fursa hii sasa kuwaelezea kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa. Namba moja, tumewasiliana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kutokana na walioyaona kwenye kilele cha wiki ya wananchi, vibe la kutosha la mashabiki wa klabu hii bora kabisa barani Afrika, vibe ambalo liliujaza uwanja wa Mkapa, tukaenda kuujaza pia na uwanja wa Uhuru. CAF wametukabidhi rasmi sasa sisi Young Africans tufanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa kwa sababu ya mvuto ambao tuko nao sasa hivi barani Afrika, mvuto wa aina yake, mvuto wa kipekee, na tunakwenda sasa kwenye mchezo huu sio kwa ajili tu ya Vital'O, tunakwenda kwenye mchezo huu sisi kama Young Africans Sports Club kwenda kutuma ujumbe mzito barani Afrika kote. Kila ambaye atashiriki michuano hii msimu huu tunakwenda kumpa ujumbe wake tarehe 24. Kuna timu ambazo huwa zinaanza haya mashindano kama title favorite, the likes of Ahli ya pale Misri, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, hata TP Mazembe huwa wanaanzaga michuano hii wakiwa kama title favorites. Sisi Young Africans tuna ujumbe maalum ambao tumeuandaa specific kwanza kwa hawa ambao ni title favorite wa Champions League. Kuna ujumbe tunataka tuwapatie siku hiyo. Kwa hiyo tukiwa tunafanya uzinduzi wa michuano hii, mbali na mpira mkubwa ambao tutaupiga dhidi ya Vital'O, iko message ambayo sisi kama Yanga tunataka tuipeleke Afrika. Na hiyo message imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni message ya ndani ya kiwanja, watu kushuhudia quality yetu pale kwenye pitch. Namba mbili ni message ya mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Young Africans. Message ya kwanza wataifanya kina Pacome, wataifanya kina Chama, wataifanya kina Jobu, kina Kibabage na wenzake. Message ya pili ya kwenye majukwaa tutaifanya sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Mwaka jana tuliseti rekodi kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi haijaguswa na mtu yoyote ya kujaza kiwanja cha ugenini kwenye hatua ya awali. This season tunataka tupeleke ujumbe wa kwanza mkubwa kwenye michuano hii ya Champions League kwa kwenda kuujaza pia uwanja wa Mkapa kwenye hatua hii ya awali. Shazungumza na viongozi wangu wa matawi mbalimbali ya klabu ya Young Africans na tumekubaliana kwamba hili jambo tunaweza kulifanya na tutakwenda kupeleka message yetu pale Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini mechi tumeipeleka Benjamin Mkapa. Sababu ya pili ambayo inaongeza mvuto wa mchezo huu ni hamasa ya goli la mama. Ndugu zangu waandishi wa habari, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan msimu huu hamasa yake imeanzia hatua ya mwanzo kabisa, huku mwanzo.
Miaka ya msimu uliopita tulikuwa tunaanzia kwenye group stage. Sasa hivi ameanzia huku mwanzo. Sasa mwaka jana tulikuwa tunagombea gombea, maana tumepishana milioni 5, tumepishana si milioni 10. Tunataka mpaka huu mkate ukianza kuugombea wote, sisi tumeshamaliza kabisa lile kapu la mama. Kwa hiyo hii mechi ya Jumamosi, kwa zungumza na viongozi nikawaambia kwa hapa na HR wetu na mtu wetu wa finance, hivi mishahara ya staff hapa inafika shilingi ngapi? Yaani tukubaliane hii mishahara hapa ya staff peke yake ni shilingi ngapi? Hii tukubaliane kwamba Jumamosi tunaenda kutafuta mishahara ya kulipa staff wa Yanga hapa. Kaniambia bana hela nyingi. Kaambia yeye si nitafuta magoli. Tafute magoli mengi. Kwa hiyo tunawaombea dua na wenzetu, lakini kwenye swala la hela tumegundua kwenye hii hatua ya awali tunatakiwa tuchukue hela nyingi zaidi. Na ndio maana baada ya mechi ya kwanza pale Azam Complex nikawaomba radhi mashabiki wetu kwa ushindi finyu. Tunazitaka hizi hela za mama nyingi, yaani nyingi iwezekanavyo. Na Jumamosi inshallah tunakwenda kuongeza kapu letu la magoli. Yaani hii ndio motivation kubwa ambayo nazungumza na wachezaji wangu pale Avic Town. Guys, juzi tumepata 20 na hizi hela za mama ni hamasa kwa ajili yetu. Tuongezeni jitihada, tukombe nyingi. Hizi hela hazina kona kona. Juzi pale Azam Mheshimiwa Msigwa amekuja na kipochi cha maana, zingine zimerudi nimeziona, zilibaki nyingine kwenye mfuko wa Msigwa pale. Maana yake tunaweza kuweka juhudi Msigwa akiwa amekaa jukwaani, yani sisi Yanga tufanye Msigwa akikaa jukwaani muda wote awe ana chati, ongeza nyingine 10, anatumatuma wasaidizi wake bana, ongeza nyingine 5, tunapata hela nyingi zaidi Jumamosi inshallah. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii Young Africans, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, kwa sababu kwanza tunakwenda kupeleka ujumbe wetu Afrika, lakini namba mbili tunakwenda kuwapa hamasa kubwa wachezaji wetu tuweze kunufaika na hamasa ya goli la mama. Viingilio kwenye mchezo huu ambao nimewambia utaanza majira ya saa 1 kamili jioni. Tumekubaliana kiingilio cha chini kwa maana ya mzunguko na eneo la machungwa itakuwa ni shilingi 5,000, VIPC itakuwa ni shilingi 10,000, VIPB itakuwa ni shilingi 20,000 na VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Narudia, mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Tickets zimeshaanza kuuzwa kwenye system, ziko tayari zimeshaanza kuuzwa. Sasa tuishi na yale mazoea ambayo tumezoea kwamba nitanunua ticket siku za mwisho, uje tena utupe shida ya kuingia uwanjani. Ticket tayari zipo, na hivi ninavyozungumza na nyie wanayanga kuonyesha wana hamasa, hizi tiketi za VIP A na B zimeshaanza kununuliwa kwa kasi. Maana yake watu wa VIP hawataki tena kusubiri. Na mimi niwatie moyo watu wa VIP B na VIP A, malizeni tiketi hizi mapema, tuwasukume na wenzetu wa VIP C na mzunguko tuzipitie kama upepo. Timu yetu ya Yanga Influencer ipo tayari, itapita kila mtaa, itapita kila kona kuhakikisha kila mwenye uhitaji wa tiketi anapata tiketi yake hapo hapo alipo. Kuna vituo ambavyo tutavitangaza na makao makuu tutauza tiketi, lakini tutakuwa tunapita kila eneo kuhakikisha tiketi zinapatikana. Tunayo timu kubwa kabisa hapa ya influencer wetu Young Africans ambao tunaweza kuwagawa Dar es Salaam yote hii wakauza tiketi. Lakini kwa wanachama ambao walipata kadhia kwenye mechi yetu ya wiki ya wananchi, ambao huwa wanasafiri kutoka mikoani wanakuja Dar es Salaam kwenye mechi, niwaombe sana sana sana, mechi hii ya ufunguzi wa CAF Champions League inatuhitaji Yanga wote, sio Yanga wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhimu sana na nyie kuja Morogoro, Dodoma, Singida, Mwanza, Tabora, kote ambako kuna mashabiki wa Young Africans, tunawaomba kwa wingi mje Benjamin Mkapa. Na nyie mnaokuja sasa, tunaomba kupitia idara yetu ya mashabiki na wanachama, fanyeni nao mawasiliano kuhusu idadi ya tiketi mnazohitaji ili waweze kuzibakisha. Tunao watu pale kina Kindoki, kina Jecha, kina Niko, fanyeni nao mawasiliano mapema ili muweze kureserve tiketi zenu. Msije Dar es Salaam siku ya Ijumaa unafika Dar es Salaam huna uhakika wa tiketi. Njoo Dar es Salaam ukiwa na uhakika wa tiketi kwamba tayari ninayo. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama Young Africans wanaotoka mikoani wawahi mapema kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya Vital'O. Jambo la pili ni kuhusu hali ya timu yetu pale Avic Town. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatuna majeruhi yoyote kwenye kikosi chetu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Unapokwenda kwenye michuano mikubwa kama hii, hatua zinazidi kusogea mbele. Jambo la kwanza la kumuomba Mwenyezi Mungu ni akuepushe na majeruhi kwenye kikosi chako. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, so far hakuna injury. Players wako fiti na wanaendelea na maandalizi yao vizuri kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Vital'O pale Benjamin Mkapa. Ile mnakumbuka Maxi Day, Key Day, Pacome Day, Baka Day, Muda Day. Anauliza msimu huu vipi? Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Young Africans ni kisima cha ubunifu. Ni kisima cha ubunifu. Hapa kwenye taasisi yetu tunao watu ambao ni vichwa kwelikweli, na tumekuja na aina nyingine kabisa tofauti kabisa. Tumeshafanya msimu ule na hatutaki kurudia rudia. Kurudia rudia mambo sio staili zetu. Sisi tunafanya, tunaweka historia, tunabuni kitu kingine, tunakwenda mbele. Kwa hiyo kuhusu majina ya wachezaji kupewa kwenye mechi, hiyo ilikuwa project ya last season. Msimu huu hamtasikia mechi ikipewa jina la mchezaji. Tumeshavuka hiyo hatua, tumeshaimaliza. Tukifanya sana ikajirudia sana, mtaizoea, alafu mwisho wa siku itapoteza nguvu yake. Ile imeshakuwa historia, tumeshaiacha pale. Msimu huu tunakuja kivingine, na kama ilivyoanza ile Max Day, tutakuja kuwaambia ubunifu wetu upoje. Mechi hii ya Jumamosi tumeiacha kwa sababu specific ni opening ceremony ya CAF Champions League. Hatutaki kuingiza na kitu kingine. Yaani sisi tunakwenda kuizindua hii michuano. Tunakwenda kufanya ufunguzi wa Champions League. Tumeiacha yenyewe opening ceremony ya michuano hii ili Afrika yote ije na ienjoy siku ya Jumamosi. Lakini kwenye mechi zetu, hii ni rasmi sasa nawatangazia, tutakuwa hatuna majina ya wachezaji. Ni ubunifu ambao tuliufanya msimu uliopita, na tuwachukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuisapoti, na tumeshafunga faili hilo. Mechi ya mwisho ambayo tuliipa jina la watu ilikuwa ni Wazee Day. Si ndio bwana eh? Wazee Day last season kwenye dabi tukapata supu nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefunga hilo jalada, halipo tena. Tunakuja na ubunifu mwingine kuwaonyesha kwamba sisi kama Young Africans tuna vijana wengi ambao ni vichwa, wanaweza kubuni vitu vingi kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu ya Young Africans. Wanachama, tumeanzisha tawi la kimtandao la vijana Young Z. Within 24 hours lile tawi sasa hivi lina wanachama. Unajua kuna wanachama, fiki Kindoki yuko hapa. Kuna wanachama, yani tunaotangaza sasa hivi ni watu ambao tumeshawasajili. Lakini waliolipia, Sheikh, wanafika wangapi mpaka sasa hivi? Waliolipia. Yaani muelewe, maana kuna watu wameshafanya miamala. Alafu kuna watu miamala baada ya kufanywa kuna process ya kwenda kusajiliwa kuwa mwanachama. Waliolipia wanafika 600. Tuliowasajili kwa sababu ni wengi na simu zinaingia nyingi, mpaka sasa hivi tumetangaza asubuhi ni 200 ambao au ni rasmi. Hiyo ni kwa siku hii moja. Tumeunda tawi la vijana miaka 20 mpaka 35. Nisamee mzee Mpili, hapa haupo hapa. 20 mpaka 35 vijana hao Na palikuwa pana maneno mengi kwamba vijana hawana hela, huo umri mliochagua hawana hela, afu huo umri sio wa kutegemea kusupport club. Vijana wameprove kwamba ndani ya siku moja watu 600 wamelipa, wanataka kuwa ndani ya hilo tawi, na hili tawi ndio litaweka historia kwenye uzinduzi. Yes ka. Unaweza kurudisha umri. Tunataka tukodi kisiwa, yani cha kwetu kama Yanga, yani inakuwa ni green and yellow siku hiyo. Alafu ile yachi ile ina kazi ya kutuzungu, yani nyie nisimalize uondo. Tunataka tuonyeshe sasa namna gani mnavyosikia hii timu viongozi waliamini vijana kwenye utendaji, muone kazi ikifanyika, sio muone kazi. Kwa hiyo hata hii Champions League kuhusu Yanga baada ya kustopisha majina ya wachezaji, mnakuja na ubunifu gani mwingine? Tulieni, mtakuja kufurahi kama mlivyofurahi na majina ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao hawakupata mechi majina, sababu kuna mchezaji mmoja, na huyu nimtaje tu, kuna mchezaji anaitwa Dickson Job. Yeye kila mechi alikuwa anataka, lakini press ikikaribia anajivunja. Yaani anaweza kutumia message, bwana hii ya kwangu hii. Alafu ukimechi ikikaribia, sasa mtafute baka hiyo. Mechi ya mwisho ilikuwa ya Mamelodi ile ya muda. Mpaka usiku ananipigia, bana hii mechi naitaka hii. Kaambia sawa. Dokta alivyotoa taarifa kwamba Pacome Aucho yao hawapo, Diki akaniambia, unajua hizi mechi zina pressure yake. Nikamwambia wewe nini wewe unajivunja? Umesikia watu wamepungua unaanza kujivunja. Lakini mjue kwamba players walikuwa wako motivated kweli kweli. Na hata wao walikuwa wanatamani msimu huu pia tuendelee, lakini tumesema tumalize ubunifu mmoja ili tufungue mlango wa ubunifu mwingine, tuweze kuattract sponsors zaidi, tupate hela nyingi zaidi. Wanachama wa klabu yake haitafuti wanachama wa tawi la Kariakoo, wanachama wa tawi la Yombo, wanachama sijui wa Mwanza mjini au Dodoma. Wanaotafutwa hapa ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa nini kwanza tuligawa umri? Yaani tulitengeneza kategori ya 18 35. Lakini mwenezi Kindoki yuko hapa. Tukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili ilikuwa inaanzia 35 kwenda juu. Namba kubwa ambao walisajili kuwa wanachama wa klabu yetu Young Africans. Miaka 18 kuja 35 ilikuwa ni asilimia 12 ya wanachama zaidi ya elfu ngapi? Tumefika 80,000 sasa hivi eh? Asilimia 12 ndio ilikuwa ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo sisi tulikuja kutengeneza motivation ya eneo hili ambalo kwanza ilikuwa limebaki nyuma sana. Na motivation hii tulianza kufanya research. Kwa nini hawa vijana wa 18 35 wanakuja kwa wingi viwanjani lakini hawapo kwenye mfumo wa kusupport klabu yao? A, hawana hela. B, hawajui mfumo. Shida iko wapi? Kwa nini hawa watu hawataki kujisajili kuwa wanachama wa klabu yao ya Young Africans? Tumefanya research tukagundua umri huu, yani wa hiyo 20 mpaka 35, huu ndio umri ambao watu wanakuwa wako resi kweli kwenye maisha. Watu wako resi mno, lakini ndiyo generation au ndiyo age ambayo watu wanaishi kwa tumaini. Yaani ndio umri huu watu ambao watu wanaamini kwenye kesho. Yaani kwamba bwana hii itakuwa sawa kesho. Unajua ukishafika miaka 40 kuanza kuamini kwenye kesho inakuwa kidogo mtihani. Lakini umri wa miaka 20 unaweza ukafanya jambo leo ukaamini utasahihisha kesho. Kwa hiyo ni age ya tumaini. Hasa hii age ya tumaini mara nyingi lazima uitengenezee mpango mkakati wa kuendana na spidi yao ambao wako nayo. Kwa hiyo tukasema hawa watu sisi tuwafikie, tusisubiri hawa watu watufikie, tuwafikie, tuwaendee kwenye maeneo ambao wanapatikana. Na wanapatikana wapi? Wapo sana kwenye digital platform. Na hii ni phase ya kwanza. Hii mlioiona ni phase ya kwanza. Hii Young Z tunataka tuitengeneze iende igawanyike, yani tuwe tuna Young Z wa Dar es Salaam peke yake, tuwe.
Tuwe na Young Z wa Mwanza peke yake, tuwe na Young Z wa kila mkoa. Yaani tuwe na umoja wa vijana namna hiyo kwenye kila eneo ambalo wao wanaweza kufikika kwa namna yao. Sio kama umenielewa eh? Sasa huyu mtu mwenye miaka 35 ambaye kigezo kimemkuta mwishoni kwamba atakiwa ajiunge leo, huyu ajue kwamba kwanza ataenjoy kwenye uzinduzi, ataenjoy, ila ikifika mwakani sisi tutamtafutia tawi, yaani maeneo ambako anapatikana, kwa sababu ilikuwa na changamoto ya kujiunga, tutaanza kumpa elimu sasa, bwana, hapa ambako unaishi Salasala kuna tawi hili jirani, unaweza kujiunga nalo. Unampa elimu kwa sababu wote interest yetu ni kuisupport club kwa kuwa wanachama wa timu. Sasa huku Young Z slogan yao wanasema ujana hautaki stress, hakuna kubana kubana banwa, hakuna kubanwa banwa, ujana hautaki stress. Sasa huku ujana hautaki stress, usije kubana bana watu kamuongeza mzee Mpili anaanza tena kutoa nahau semina. Huku anasema Young Z, ujana hautaki stress, hakuna kubana banwa, acha watu wa enjoy. Kwa hiyo tunatengeneza umri ambao watu watakuja na idea za kusupport klabu yao. Lakini namba mbili, kwa hapo ulipogusia shekhe, nimekueleza kwamba age hii ni age ya tumaini, ni age ambayo inajengwa na hope. Sisi kama klabu ya Young Africans tunatambua umuhimu wa age hii, sio tu kwenye maendeleo ya klabu yetu, pia kwenye maendeleo ya taifa letu. Ndani ya tawi hili, one of the benefit ambayo wanaweza kuipata vijana wa kujiunga na tawi hili ni opportunities. Yaani huku patakuwa na fursa nyingi ambazo individuals zinaweza kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Opportunity hatumaanishi kwamba tutagawa hela, ila tutafungua njia, tutakuonyesha fursa zilipo na wapi unaweza kupitia. Unaweza kuwa uko peke yako ndani ukawa una ndoto ya kuiendea, lakini mnapokuwa 10, mnapokuwa 20, 30, ndoto yako unawapa watu wengine nafasi ya kuifungua na kuongezea mawazo na kukupa njia. Kwa hiyo ni benefit kubwa ambayo vijana wanaojiunga kwenye hili tawi wataipata.